Ah, oa bro. Ah, sasa hivi najivunia sana nimepata bonge la piskali.
Mwanangu wewe na wanawake bwana hujaachaga tu.
Unajua unanichekesha. Sasa wewe bro unafikiri mimi unaweza kunishauri nini?
Mwanangu mimi hata sikushauri. Achana mambo ya wanawake. Hii town Bongo hapa kuna wanawake, kuna matapeli tu.
Yaani nimeishi karibia kama miaka 3 sijapata piskali. Kila nayempata ni wahovyo ni wahovyo, lakini sasa hivi nayempata kwanza hana hata mambo mengi, ndo nachokishukuru.
Ah, lakini mimi hapa nilipo mwanangu mimi najuta, najutia.
Wewe kama unajutia ni wewe sasa, sio sisi, si wengine maruata nisema basi tu. Dada, wakusoma. Hello. Mambo nzima eh?
Poa. Mzima.
Vipi mbona huku leo vipi?
Ah.
Alafu isitoshe mbona mapema leo?
Kawaida tu.
Au kuna tatizo shuleni huko? Maana sio kawaida ya wanafunzi kupita mida hii.
Hapana, kawaida.
Okay, siwe kesi. Nimepita hivi hapa lakini moyo umetoka kuchanganya kwa sekunde tu.
Kwa hiyo poa.
Yaani ninachokimaanisha nimekuelewa.
Ah, haina shida.
Na ningetamani tupate hata sehemu kwa muda huu tuchill nini tu relax au vipi? Unaionaje hivi?
Acha nikupe namba yangu ya simu, utanitafuta.
Mbona simu? Inaonekana una hatari wewe. Okay, lakini hamna shida, nipatie namba yako ya simu. Utakuumetisha sana. Andoi, jina nani?
Yeah. Sabi.
Ah, Sabdina eh? Okay, basi nitakucheki au vipi?
Haya, poa.
Fresh.
Haya.
Hebu ngoja basi.
Ngoja ni.
Subiri kwanza. Tafuta hata chumba basi.
Si umenitongoza mwenyewe?
Hata kama nimekutongoza tafuta hata chumba.
Si umenitongoza mwenyewe?
Ah, ona sikia hapa njiani bana.
Hapa hapa.
Hey, subiri kwanza.
Nini sasa kelele, mbona kelele kama hivyo sasa?
Wa bro. Wezi amini nimsimame yule demu wako ile siku kisimani.
Sasa demu kama moto ndio napiga mikelele kama hiyo.
Alikuwa ananiforce tufanye mapenzi mwanangu, kumbe nipo kwenye ndoto. I see.
Kila siku nakwambia acha tamaa.
Na pale wakati ananiforce mwanangu, bora mimi ningekula mzigo. Kumbe nipo kitandani naota. So nimfuate sema yule
Hilo tatizo hilo, kuota ndoto hizo, hilo tatizo hilo.
tatizo wapi bro?
Unaona unaota unafanya mapenzi na kahaba.
Yule atakuwa ananipenda yule. Ah.
Kila siku naambiwa acheni tamaa.
Sio tamaa yule, naenda kula mzigo yule. Leo leo. Ah. Dada. Yaani usinione nimekuja hapa na matatizo makubwa sana.
Mdogo wangu, matatizo gani tena hayo?
Yaani sasa hivi nikilala naota ndoto za ajabu za ajabu, yani ambazo mpaka zinanifanya mimi nakosa amani.
Wewe, kumbe kuhusu ndoto tu ni vitu vya kawaida.
Hapana dada, hizi sio ndoto ya kawaida. Mimi naota nipo na mwanamke barabarani ananiforce nifanye mapenzi. Alafu nasema ndoto ya kawaida. Hii sio ndoto ya kawaida.
Huo nao ni mtihani mdogo wangu, lakini nibaki pale pale kwenye msimamo wangu. Ndoto zisikuchanganye, ni mambo ya kawaida kabisa hayo mdogo wangu. Kuwa na amani. Ila mimi tena nikutoa wasiwasi, ni mambo ya kawaida wala yasikuchanganye.
Halo?
Halo?
Mambo.
Uko wapi?
Nipo kwa dada hapa.
Njoo tukutane kwa siku ile.
Ah, poa nakuja baby.
Haya.
Ah. Nasikia dada. Kuna mtu ngoja nionane naye mara moja.
Sawa mdogo wangu, lakini zingatia kitu hichi kimoja. Watoto wa watu usiwachezee. Kama unaoa mdogo wangu, acha kuhangaika ukimwi.
Achana na kuwachezea, zisingekuwa hizi ndoto za ajabu ajabu mimi na uwezo wa kuoa. Lakini ngoja tuliweke swala la hizi ndoto tuliweka sawa. Mimi nitaangalia mpango wa kuoa.
Sawa, nitakusaidia.
Samahani kidogo bro, nipishe mara. Yeah.
Tabia yako sijaipenda hiyo.
Samahani bana blaza, unajua mazingira yenyewe. Baby. Sogea. Oh, baby. Ah, acha masiara basi. Mbona nizingua sasa? Acha utani basi. Baby. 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 Yeah. Baby. Hebu acha masiara basi. Baby. Oh, brother. Baby, hebu acha masiara basi. Baby. Amka basi. Au nilivyokusukuma nimekuumiza. Mbona hapa hamna kitu, kuna mtoto. Baby. Baby. Hebu amka basi. Sasa mwanafunzi kufia geto, si ndio jela yenyewe kwenda kufungwa miaka 100 isiyokuwa na msamaha. Oh, brother. Hii aibu nitaiweka wapi? Baby. Hebu acha masiara. Nitakununulia pipi. Sawa kusoma? Nyanyuka kununulia pipi. Nataka chips. Hebu nyanyuka basi. Sasa unakufanya kwanza hata mzigo wenyewe sijala. Sasa mimi nitasingizia nimefanya nini? Baby. Wakusoma? Ai kesi. Oh, blaza.
Nyie kabla mjanizika mimi, anzeni kwanza kujizika nyie.
Shoga yangu karibu. Hapa ndo nyumbani ila umenisusa.
Shoga yangu. Mimi nipo mboni.
Basi shoga yangu ulompata usimuache. Maana shoga yangu unazidi kung'aa, mambo yana
Kuzidi wewe shoga yangu.
Shoga yangu nani ni Mwafula? Eh? Nimepata bwana ilo gumegume. Bwana alieleweki. Hajui kununua rosheni, kununua kijola, wala kutoa hela ya kusuka. Shoga yangu hadi naimba naye tu kisela. Vipi lakini utokako?
Huko salama tu.
Shida nini?
Afu mimi dada nishakwambia. Mbona unataka kunisaidia?
Sasa ndio uje unakimbia kimbia kama chizi.
Kule nilikotoka kwa moto kishenzi. Dada mimi nisaidie, kila nikijaribu kukaa ile ndoto inanijia, kila nikikaa inanijia.
Kwa ndugu wangu kuna nini hapa?
Shoga yangu, huyu ni mdogo wangu. Sumfula ndo anaota ndoto za ajabu, sijui kuna mdada anamtokea kila siku. Umeona? Sasa mimi sielewi, naona kama ananichanganya tu.
Sasa wewe unataka kuniambia kazi unaishindwa wewe?
Yaani kivipi sijakuelewa hapo?
Hivi wewe nakuuliza mara mbili.
Mimi siwezi, yani siwezi, nimechanganyikiwa mwenye. Huyu ni mdogo wangu, kumsaidia ndo nimeshindwa sasa.
Hivi umesahau yule mganga kwa Kilungule yule alifanyaga kazi?
Shoga yangu, mambo yale nimesha staff. Sasa hivi Mwamposa na mimi na Mwamposa. Wapi na wapi na mambo ya kwa waganga?
Ndio mpeleke umsaidie.
Dada yangu dada, siku hizi dunia imebadilika. Sio kila siku dili na Mwamposa tu. Wewe kama unadili na Mwamposa basi mimi nipeleke kwa mganga angalau anisaidie.
Sawa basi, haya tuondoke. Mtaalamu, Sisi tuna matatizo.
Dada mwambie basi.
Mtaalamu, mdogo wangu ana matatizo. Anaota ndoto za ajabu, kuna mtu anamtokea. Yaani kifupi tu hatuna amani. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa wakuu, mnisaidie jamani, mizimu.
Na tunakuamini, ndio maana tumekuja hapa. Maana huyu ni mteja wako muda mrefu, naomba umsaidie.
Kweli mganga bwana. Na mimi niongee shida zangu. Mganga, mi nisaidie kwa sababu kila nikilala naota ndoto nipo na mwanafunzi tuko barabarani ananiforce nifanye naye mapenzi barabarani. Mganga, kwa hilo naomba unisaidie ili ndoto iondoke. Ndo huyu mwanafunzi mwenyewe dada.
Sasa jamani, yule mganga wetu sasa yuko wapi?
Ndo huyu mwanafunzi mwenyewe nayemuotaga.
Huyu amenipenda na siwezi nikamwacha.
Ngoja ngoja ngoja. Sasa nyinyi Sasa dada mmenileta kwa mganga, mmenileta kwenye matatizo. Mbona siwaelewi?
Pia wewe upo na mimi siku zote.
Ngoja. Kivipi sasa?
Si umenipenda?
Kwanza wewe ulifariki bwana. Huyu alifariki. Sasa dada mmenileta kwa mganga, mmenileta kwenye matatizo yenyewe. Bwana mimi naondoka.